Mpenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wa Mseba. Na leo bwana, kabla sijaanza, naomba nikuulize wewe cha umbea mwenzangu ambaye unasikiliza umbea. Vipi, umesubscribe ama tu unapenda umbea wa bure ila hutaki kutoa support? Naomba kabla sijaenda kuongelea umbea, basi hit subscribe button, notification bell na tuendelee na tii kama zote. Umbea wa leo bwana unamhusu mwanadada Kajala binti ya Paula na ex baby mama wa Rayvanny kwa maarufu kama jina la Fahyvanny. Of course sisi kama Original East Media tulishai kutoa kwamba mwanadada Faima ameweza kupata kigogo fulani serikalini ambaye ni mheshimiwa waziri, lakini Faima amefanya hiyo kitu kama siri, na mara nyingi tunajua kwamba wasanii ama watu maarufu ama bongo movie ama au watu wote wenye majina majina huwa wakiwa na madanga basi wanafanya siri kubwa, kwa sababu hawataki pia madanga yajue kwamba bado wanatoka na michepuko yao. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha mfano kama mwanadada Uwoya ambavyo anatoka na Tozo, lakini pia amekufa ameoza kwa Young Lunya, unaona? Kwa hiyo yani unakuta Uwoya anapata pesa zake kibao tu labda, lakini zote anaishia kumuonga Young Lunya ili Young Lunya aweze kumsugua vizuri. Basi leo story sio about Uwoya. Story ya leo inamhusu mwanadada Faima na Kajala. Na kwa upande wetu kama mnavyotujua Original East Media huwa hatupendishi, na mara nyingi huwa tunaweza kumsema yule anayekosea. Hii imetokea baada ya Kajala kuanza kuweka vita ama tuseme majeshi yake ya kumwataki mwanadada Faima na kusema kwamba kama unajitapa uko mtandaoni uko na kigogo wa serikalini, ni kwa nini bado unamsumbua Rayvanny? Kwa hiyo Kajala anaingilia bifu zima la mwanae kwa upande kwa ugomvi wa Paula na Faima, na tunajua kabisa kwamba Faima hata achepuke vipi kwa Rayvanny huwa hapinduki, anampenda sana, na tunasema kwamba yale mapenzi ya kitoto bwana kuisha huwa sio haraka, na especially kama uko mezaa, na especially kama mwanaume bado anajitumia anakutumia vimeseji vya siri. Na tukumbuke kwamba wasanii huwa wana mambo mengi sana. Mfano tu jana katika historia ya Queen Darleen tuliweza kuambia kwamba Isaka alimtumia message Queen Darleen na kumwambia kwamba sijahudhuria shughuli ya Sabra kwa sababu tu sikutaka interview, manake zingekuwa kuumiza wewe, kwa bado nakupenda. La ile tu ni defensive mechanism ambao wanaume wengi hutumia. Tumeona hata Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari the Boss Lady, alikuwa pia anatumia defense mechanism kuhusu Hamisa na kusema kwamba Hamisa hajazaa naye bali mtoto ni wa Majizo. Yaani kwa kuna story nyingi zinaendelea ambao wanawake huwa tunadanganywa sana pale tunapokuwa na wanaume zetu, na wakitaka kuwaongelea ma ex wao ama wakitaka kuwaongelea side chick zao, basi huwa wanakuja na story tofauti. Kwa upande wa Rayvanny bwana, bado anakuwa anajaribu kwamba sitaki mwanangu alelewe na baba mwingine, kwa anajaribu kumegana na Faima kisirisiri, na at the same time Faima ni kama vile amekubali kuwa mchepuko kwa mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wake, na huku Paula naye anadanganya kwamba Faima ndiye ananisumbua. Sasa watu wote mnamjua jinsi Kajala alivyochizi kichaa kweli kweli, bangi mkononi, na mnajua huyu mtoto Kajala, mtoto wa Line Polisi, alianza vurugu kitambo sana, na mnafahamu kwamba alimpata Paula akiwa tu yuko form 2. Kwa Kajala alimzaa Paula akiwa form 2, alikuwa yeye Billicanas Club zote ni yeye tu, yani alikuwa ni mtoto wa mjini haswa, na vurugu zake wanazijua wengi wadada wa mjini, japo mtandaoni watu huwa wamjui. Kwa hiyo sasa hivi bwana Kajala ametangaza vita kwa Faima na amesema ni atamdunda, yani amerudia neno nitamdunda kweli kweli kama ataendelea kumsumbua mwanangu. Lakini sisi kama Original East Media tunataka tumuulize Kajala, how dare unaweza ukasema kitu kama hicho? Kumbuka kwamba mwanao ndo ameingilia mahusiano ya wenzie. Yaani tunaweza kusema kwamba sawa, mwanaume tu huwa kulaumiwa zaidi, lakini mwanao aliona mwanamke mwenzie ana mtoto. Tena actually ni age mate, kwa sababu Paula na Faima ni age mate, wale wote ni kama watoto wako wewe Kajala. Kwa hiyo kama Paula aliona Faima na mtoto na bado akamkubali Rayvanny, maana yake ni kwamba Paula ameanza kuwa nyakunyaku hata kabla hajafika miaka 20. Kwa maana hiyo mwanao pale ndiye nyakunyaku na hutakiwi kumwataki Rayvanny, Fahyvanny kiasi hicho. Of course labda kama mnavyosema kwamba Rayvanny ako na future na Paula, all the best, na mahusiano siku zote yanaisha, tusimlaumu sana Paula, but still.
Tunaendelea kwako wewe Kajala ambaye umetangaza vita na kusema kwamba utamdunda sana Fahyvanny kama ataendelea kumsumbua Rayvanny. Swali lingine ni kwamba una uhakika upi kama Rayvanny, Fahyma ndo anamsumbua Rayvanny? Kwanza wale ni wazazi, wana watoto, mahusiano yao hayawezi kuisha hadi kiama na hawawezi kuacha kuwasiliana hata wakinuniana miaka miwili mitatu, bado watawasiliana kwa sababu Rayvanny atataka kuspendi time na mtoto wake na Fahyma naye atataka kujua kwamba mtoto wake anaishi vipi kwa mama yake wa kambo. Kwa hiyo definitely wale watu ni wazazi na hakuna kitu kinachoweza kutenganisha wazazi. Kwa hiyo it's so confusing kuona kwamba Kajala anatangaza bifu kwamba atamdunda Fahyma kweli kweli kama ataendelea kumsumbua Rayvanny. Kitu kingine pia tunaweza tukasema kwamba it's alright kama Paula kweli ameamua kujifungua ama ameamua kuitoa, it's alright. Na Kajala manake ni kwamba kama Paula akipata mtoto manake wewe pale ni grandma. Kwa maana hiyo wewe tumekutoa kwenye hadhi ya mama unakuwa bibi. Kwa it's about time uanze kubehave kulingana na age yako. Unajua pale mtu unapokuwa na approach 40, basi it's good kwamba u recognize kwamba mimi na approach 40 na nianze kubehave kidogo kiutu uzima, na kuna baadhi ya mambo ya udada wa mjini ni yapunguze. Kumbuka the perfect daughter of yours ambaye unamuona ni perfect ndiye aliyeingilia mahusiano ya Fahyma. Kwa hiyo at some point tunaomba ujue kwamba Fahyma hana makosa sana. Na pili, Fahyma ni penzi anashindwa kulicontrol, ni binti mdogo kama mtoto wako. Kwa hiyo mchukulie kama mtoto wako. Kwa hiyo kama bado anamsumbua Rayvanny, it's about time na wewe tu calm down na uweze kumwambia Rayvanny kwamba asi entertain. Kwa hiyo pale wa kudili naye sio Fahyma, dili na mume ama bwana wa mtoto wako. Kwa hiyo sisi kwa kutumia, tungekuwa tuko na peji zetu basi tungetumia Instagram kufikisha ujumbe huu, lakini kwa bahati mbaya Instagram zetu hazipo, basi tunafikisha ujumbe huu kwa kupitia Original East Media YouTube. Sasa basi, Kajala, please leave Fahyma alone, na pia wewe deal na mtoto wako, na kama there is any drama going on basi ni Rayvanny ndiyo anazi entertain na udili na Rayvanny direct. Wachana na maswala ya kuweza kudili na Fahyma, na kama utaendelea hivyo tunakupa warning kwamba zile video call zako unazozifanya na Harmonize tutazivujisha, na ukumbuke sisi Original East Media macho yetu yanaona kila sehemu. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni kisauti wenu Sera. Hapa nilipo nataka nikae chini na popcorn juice pembeni nianze kusubiria maombea kama yote. Msisahau kushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali, na mkumbuke kwamba hii ndio channel pekee inayoleta habari ambazo hazijasambaa mtandaoni, inayoleta habari za ukweli, inayoleta habari kutoka kwa wahusika wenyewe. Original East Media ni haichuji, Original East Media ni haina mpinzani, na mimi kisauti wenu Sera huwa niko hapa 24/7 kufuatilia kila tukio dogodogo linaloendelea. Tuna hope na tunatumaini kwamba Kajala amesikia ujumbe huu, na we believe kwamba she's very smart woman, atakuwa ameunderstand na haja take it personal na kuweza kufanyia kazi, sio kudili na Fahyma bali adili na Rayvanny mwenyewe. Bye bye, nina sign out.